Kilichonisukuma ili nizungumze na waandishi wa habari ni swala ambalo Gambo mbunge wetu amelitoa bungeni jana. Kwanza niseme mimi naunga mkono yale maneno yake. Moja ni lile la jengo ambalo linajengwa na halmashauri hapo, ambalo alilisemea kiasi cha pesa ambazo anafikiri au tunafikiri kwamba sasa zinakwenda kinyume. Kimsingi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha ndio wanaolipa hizo pesa, na wanalipa hizo pesa ili zifanye kazi hizo, lakini sio kinyume, sio kwa wizi, sio kwa ujanja ujanja. Sasa sisi kama wafanyabiashara, na kwa sababu fedha hizo zinatoka kwa wafanyabiashara, tumeona na sisi tuzungumzie kwa undani kwamba hilo jambo lifanyiwe. Tunasisitiza lifanyiwe kazi kama spika wa bunge alivyosema, na kwa kweli zifanyiwe kwa undani sana. Tunaomba kwamba wasilifanyie mzaha. Lakini la pili ni hili waliloongelea la stendi ndogo kwamba wametenga bilioni 1.6 ili wavunje yale maduka pale. Kama alivyosema, na mimi nasema kama yeye alivyosema kwamba hakuna haja ya kuvunja yale manyumba, kwa sababu kwanza waziri mkuu alishalimaliza hilo jambo 2017 na document tunazo, na kila tukiwaambia kwamba hili lilimalizwa viongozi hawakubali. Sasa hatujui watamuheshimu nani zaidi, kama waziri mkuu atasema na wao wanalipinga lile swala, kama alivyosema mbunge kwamba hizo fedha bilioni 1.6 ziende sehemu zingine. Barabara sasa hivi zimeharibika sababu ya mvua, lakini pia tunasema jiji letu ni jiji la kitalii. Sasa utalii na barabara, vivuko na sehemu ambazo hazipitiki nafikiri haviendani. Kwa hiyo tunasema stendi ndogo ibaki, ndio msisitizo ulioko. Wafanyibiashara wawe na amani, waendelee na biashara, kwa sababu sasa hivi hawana amani, hawana hakika kwamba itavunjwa lini, na sasa wameachwa kwa nini. Sana sana wanadaiwa pesa bila mikataba. Kwa hiyo sasa tunataka mambo yote yaende na yaungane pamoja ili tuweze tukalimaliza hili jambo.
Akumbushe tu nimkumbushe, baraza la madiwani liko chini ya TAMISEMI, naye ana mamlaka, lakini isitoshe kama ana yeye yuko waziri wake mkuu ambaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio tunaililia hizi kodi ambaye mama anahangaika kuwanyanyua Watanzania watoke, waende kwenye uchumi wakati hao wengine walioko wanaodidimiza uchumi huu kwa wananchi wa Tanzania. Unaona, barabara zimeharibika. Eti kodi hizi wanaangalia, lakini hao madiwani mmoja wa Muria sijui alipelekeshwa kwenye maji na wananchi, issue barabara ni mbovu, huku watu wanachezea hela. Mtandao huu unaotokana kula hela za wananchi, sisi hatutakubali. Na nimuombe tu sana, na nimuombe mheshimiwa kama alivyosema Mheshimiwa Msukuma, kwa kuwa wameshatangaza wanataka kutangaza ni kujiondoa katika utawala, wakaguliwe kwanza na CAG, kwa sababu kama uliposikia hata CAG mbunge anasema CAG amekagua madudu iko hapo, lakini hawajachukuliwa hatua. Lakini wape mfano mzuri, si ndio? Alikuja mheshimiwa diwani wa Mwibaro hapa kwa mdogo wangu akachukua sementi yenye dhamana milioni 19 na elfu 37 na wengine walioko huko, akaenda kuwekewa na mama mmoja ambaye haja supply hata punje. Watu kama hao wanawekaje hela ya watu ambaye hana supplier? Maana wengine wanasema supplier, angekuwa supplier si angeenda dukani. Watu hao wanatoka. Ni kweli najua ili jambo liko mahakamani, lakini niombe watu kama hao lisiishie tu, hata kama nasikia wamerudisha hela. Sio kurudisha hela ndio issue, ni kuwajibishwa waizi. Waizi lazima wajibishwe ili wajifunze kwa wengine. Kwa hiyo kama utasikia sasa kama jengo hili likija kugundulika, na nimuombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alete wataalam kutoka sehemu mbalimbali wakuja kukagua hili jiji. Sio hapa, hata akiungana na hapa, lakini kwa kuwa hawa ni watuhumiwa, alete watu wengine tuone hali halisi ya dhamana ya jengo hili. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, tumekuja hapa kulisemea hilo, na nimuombe sana na mkuu wa mkoa wetu, maana ni mzuri na ni msikifu, Mheshimiwa Makonda. Makonda, nikuombe tu baba, madiwani wasikutumie, kwa sababu unajua ulipoachishwa mkuu wa mkoa wakati ule, wale marafiki zako na waona tena, uliwaona tena wewe, so wameisha mtini. Hawa leo wanayekupamba hawa ni wapambe tu kwa kuwa uko madarakani, lakini sio watu wa kukutafuta. Ulituambia kwenye ofisi ya jengo la CCM mkoani hapa kwamba ulipokuja ukiwa una marafiki wengi, lakini toka ulipoacha kazi Hakuna anayekutafuta. Sasa hawa ni wapambe. Lakini kibaya zaidi, mkuu wa mkoa, hawa waliokuambia ikifika wakati tangaza nia, hawa ndio wanaokuchomekea kwenye chomoko baya, kwa sababu hata sasa ukiwatetea wananchi kwa nia njema kabisa ulionayo, kama ulivyokuwa hapo nyuma na hata sasa, wanasema Makonda sio anatutetea sisi, anataka ubunge. Unaona? Kwa hiyo tayari hapo ukifanya jambo jema la serikali, wananchi wengi wanaona kwamba kuna kitu unachokitafuta. Kwa hiyo jihadhari sana na hao madiwani ambao ndio wako hapa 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 wenye maslahi, ambao diwani sio ajira, ni kwenda kuwasaidia watu. Na sasa kwa kuwa madiwani walioko hapa wanaona udiwani ni ajira, au kuja kutafuta maslahi yao kwa ajili ya watoto wao, kwa waangamize watu, hili jambo nalo zito. Wao unaonaje watu wanakubali, wanaacha kwenda kujenga vitu kule, wanang'ang'ania stendi. Stendi kuna majengo hapa yako wazi, alivunjaga waliopita pale, hawajengi, lakini wanang'ang'ania stendi. Kwa nini? Wana ahadi ya maduka, maduka ya wananchi. Walala hoi ambao wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine, kwani wasiende kujenga nyingine? Hivi ukiwa na akili kweli, na wewe Mchengerwa ambaye waziri wa TAMISEMI, hivi ukimwona diwani analia, kama wewe kuna akili sawa sawa, unafikiri analia nini? Ujiulize mwenyewe tu, waziri wa TAMISEMI analia nini sasa? Kuna kitu gani mbunge amemkosea kiasi kwamba hiyo kura yake na nizi dili dili, na sisi tunakataa dili kwamba dili mwisho muunge mama mkono.
Ili soko hapa chini linaitwa la Samunge. Soko la Samunge halina hadhi, ni matope, ni vibanda vya ajabu na liko katikati ya mji. Soko la Kilombero ambapo haisi zipo ni soko la ajabu, halina hata choo ambapo ni vyoo vya kusaidia wananchi, hamna vibanda vya maana ambao ni katikati ya mji pia. Unaona, kuna eneo hapa mbele katikati St James kumebomolewa magorofa, sasa hivi imewekwa car wash na bar. Hapo hapo ni so much money inatumika kubomoa hapa na kuacha tena gofu lingine. Unaona, bado sehemu nyingi sana hazijaendelezwa, hela nyingi sana inatumika. Kwa hiyo mimi ninaona bado vitu vingi havijafanyika kwa usahihi, na sisi kama wananchi ni kama hatuelewi vitu vinavyoenda, hatuelewi madiwani wetu wanaamua nini kwenye vikao. Ni kama vitu vinaenda randomly, havieleweki nini kinafanyika. Wewe utabomoa sehemu ambayo inaingiza 800,000 million kwa mwezi, ubomoe ukaende useme unapajenga, wakati kuna sehemu nyingi nyingi ambazo zingeweza kuboreshwa na kuleta tena kipato kingine.
Kwa hiyo nyinyi msimamo wenu kwamba hamtaki pajengwe, paboreshwe, maduka awe ya kisasa.
Sio kwamba hatutaki kubomolewe. Kwanza tuna tofauti mbili hapa stendi ndogo. Kuna watu wawili, kuna serikali ambao ni manispaa na pia kuna wawekezaji ambao walipewa haya maeneo kupajenga. Siku zote mtu anapofanya uwekezaji katika umri wake wa ujana na katika umri akiwa na nguvu, anategemea marejesho wakati wa uzee wake au wakati wa maisha yake. Sasa hivi mtu amezeeka, kuna wazee wanamiliki hivi vibanda ambapo ndo wanategemea chakula, wanategemea nini. Leo unamtoa, unamwambia ondoka, nenda sehemu nyingine kwa sababu sisi tunataka kuendeleza. Kwa nini msiweke mkakati sahihi, watu waendeleze ili eneo, wapate mapato wao kama wananchi, lakini pia serikali ifaidike.